Habari yako na karibu kwenye kipindi. Leo zaidi niko na watumishi mbalimbali ambao wanakuwa wanafanya kazi ya Mungu. Sijui uliitwa katika hiyo kazi au sijui ukuitwa, sijui. Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Lakini swala langu kubwa ambalo nataka nizungumze ni juu ya watumishi ambao wao wanataka kuonekana kwa kuweza kuwakashifu watumishi wengine. Yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, yule ni mchawi, yule anatumia hiki, yule. Wewe ni nani kuweza kumhukumu mtu mwingine ili hali wewe hujamwajiri pale? Mungu mwenyewe ndo ambaye amemwajiri. Nikisema kumwajiri kwa maana Mungu ndo ambaye ameweka kitu ndani yake yeye. Unajua vipi Mungu anahusiana naye vipi huyo mtu? Mpaka wewe unaanza kumnyoshea kidole na kuanza kuaminisha waumini wako juu ya kwamba huyu ni mbaya, huyu ni hivi na hivi. Si sawa sana. Tufanyeni kazi tuliyoitiwa. Fanya wito ambao Mungu amekuitia. Wewe ukitumika katika wito wako, ukaeleza ukweli wa Mungu na watu wakawa huru, watu si watamjua Mungu? Watu watatengeneza mahusiano yao na Mungu. Lakini wewe ukiwa mtu wa kuanza kunyosha vidole na kuhukumu watu wengine ili waweze kuona kwamba wao hawako sawa, unawakosea hawa watu. Na kwa kuwa watu wengi ni vipofu, hawaelewi, basi na wao wanakuwa wanaenda wanafuata mkumbo, wanafuata mkumbo. Umekaa sawa, it's okay, wewe labda ni dini fulani, unaanza kuponda dini nyingine, hao ni waongo, hao ni hivi na hivi. Haisaidii sana, kwa sababu mwisho wa siku tunataka mtu huyu ajenge mahusiano yake na Kristo. Huyu mtu aweze kujua Kristo ni nani kwake na yeye ni nani kwa Kristo. Wahusiane, wawe na intimacy pamoja na Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo. Sasa wewe unaacha kufanya kazi ya Mungu ambayo itawasaidia watoto wake waweze kuwa huru, wewe unaanza kuwaponda. Wewe huyu hivi na hivi, wale wako vibaya, no, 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 si sawa. Wewe siye Mungu. Mungu anajua kwa namna gani anamtumia kila mmoja mmoja. Na watu wengi tunafanya, tumejiingiza kwenye hii kazi, unakuta wengi wito ndani haupo. Lakini tunafanya kama ajira, tunafanya nitapata kula, nitafanya hiki na hiki. Mungu wetu sisi ni Mungu mkuu sana. Kwa hiyo lazima mfundishe mtu namna ya mtu kuweza kuhusiana na Mungu, lakini sio mbwembwe. Sio nini tuseme kitu gani? Sio bla bla. Kwa hiyo lazima, ndugu wapenzi watazamaji, kama umekuwa ni mtu wa tabia hiyo, hebu rudi nyuma. Tengeneza kwanza wewe mahusiano yako na Mungu. Ukishatengeneza mahusiano yako na Mungu, ndipo sasa ndani yako ushuhudiwe. Kuna neno Mungu amekupa, nenda kashare na watu. Lakini usifanye tu ili mradi mtu unakaa unaanza kusema huyu ni nabii wa uongo, huyu ni mwalimu wa uongo, huyu ni nini wa uongo. Si sawa. Yeye anajua ukweli, yeye pamoja na Mungu wake. Ila unaruhusiwa kushauri. Unaruhusiwa kumshauri na kumuelekeza. Ila sio unakaa unaanza kumponda, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Si sawa. Tunajenga nyumba moja, yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na ndani yake kuna wengine wabaya, kuna wengine wazuri. Kwa hiyo be careful na kitu gani ambacho inabidi ufanye. Be blessed.